Na kuna maeneo ambayo ningependa niyazungumze ambayo wewe unatakiwa kukua kama kiongozi. Maeneo 7. Nitazungumza vitu vitatu katika muda wangu. Kwanza nitazungumza maeneo ambayo unatakiwa kukua kama kiongozi. Pili, nitazungumza kwa nini watu wengi hawakui, kwa nini wanadumaa katika uongozi wao. Na cha tatu nitazungumza ufanye nini, mbinu gani unaweza ukazitumia kukua kwenye uongozi wako. Nafikiri hayo nikifanikiwa kuyasema nitakuwa nimetimiza kile ambacho nimedhamiria tujifunze leo. Cha kwanza ni kwamba kuna hayo maeneo 7 ambayo kiongozi yoyote anatakiwa akue. Ukishindwa kukua katika maeneo hayo, bila kujali unafanya nini, uko wapi, uko kwenye nafasi gani, unaongoza nani, utashindwa kuleta impact katika hii dunia. Kwa sababu maeneo hayo lazima ukue, kwa sababu uongozi sio position tu, sio nafasi. Uongozi ni contribution. Unachangia nini katika jamii? Ndio maana tukizungumza kiongozi, kila mtu anataka agombanie nafasi. Sio mbaya kukaa kwenye nafasi kwa maana nafasi, lakini uongozi ni zaidi hapo. Watu kwa kutokujua hili ndio maana wamegombania nafasi na wakakosa impact. Kuna watu ambao leo walishakuwa na nafasi kubwa sana, lakini dunia imewasahau. Lakini kuna watu ambao hawakushika nafasi kubwa kama inavyofikirika, lakini dunia mpaka leo inawakumbuka. Nani anamfahamu Mother Teresa? Tunamfahamu Mother Teresa. Hakuwa na cheo chochote alichokuwa kuwa amechaguliwa. Lakini leo kwenye vitabu vya historia anatajwa kati ya watu ambao wameleta impact katika maisha. Kwa uongozi sio tu position. Usiseme mimi sina nafasi. Uongozi ni contribution. Uongozi sio popularity. Sio kuwa maarufu. Uongozi ni kubadilisha maisha ya watu. Ni kuwa na impact kwenye maisha ya watu. Wako watu wengi ambao ni maarufu leo, lakini hawana faida yoyote katika maisha ya watu wengine. Sasa eneo la kwanza unatakiwa kukua kama kiongozi ni eneo la maarifa, knowledge. Maarifa, knowledge. Watu hawawafuati wale ambao hawajui. Wanataka watu wanaojua zaidi yao. People don't follow those who don't know. Watakufuata kwa sababu unajua kitu ambacho wao hawakijui. Maarifa ulionayo ndio yanajulisha kiwango cha uongozi wako utakuwa kiwango gani. Ukiona unapenda kuwa kiongozi ila upendi kujiongeza kwenye maarifa, tafsiri yake ni kwamba hauko tayari kuwa kiongozi. Na kwenye maarifa kuna aina zifuatazo za maarifa unahitaji kuwa nazo. Aina 4 za maarifa. Ya kwanza ni maarifa juu ya watu, people knowledge. Kufahamu kuhusu watu, saikolojia ndogo kuhusiana na watu, aina za watu. Kwa sababu unaongoza watu, lazima ujikite katika kufahamu kuhusiana na watu. Aina ya pili ya maarifa unahitaji strategy knowledge, maarifa ya kimkakati. Una vision kama kiongozi, una malengo kama kiongozi, unatimizaje malengo yako? Sababu ni kitu kimojawapo kama kiongozi kuwa na maono, na ni kitu kingine tofauti kabisa kuweza kuyatimiza maono yako. Cha tatu, unahitaji maarifa ya kifedha, financial knowledge. Na haya yote ninayozungumza hayafundishwi darasani. Unahitaji kuyatafuta wewe mwenyewe kama kiongozi. Unahitaji maarifa ya kifedha. Kwa sababu Mungu anapokuita kuwa kiongozi ili uwe na impact. Leo kukutana hapa kuna fedha zimetumika. Nyingi tu zimetumika. Tuko hapa kwa sababu kuna watu wamegharamia sisi kuwa hapa leo. Hii semina sio bure. Ni wewe umeingia bila kulipa, lakini kuna watu wamelipia. Wasingelipia manake tusingekuwa hapa leo. Unaweza ukawa na maono, lakini kama huna means ya kutimiza maono yako ya kifedha, manake utakufa na maono yako. Ndio maana Mungu, pamoja na kwamba Farao hakuwa anamcha Mungu, lakini ilibidi ndoto ya kusaidia dunia aipitishe kwa Farao na sio kwa watu wa kanisani. Kwa sababu Farao ndo alikuwa na uwezo wa kutunza chakula cha miaka 7. Angepeleka kanisani dunia ingekufa na njaa. Kwa sababu hakuna mwenye mashamba, hakuna mwenye maghala ya kuweka chakula. Kwa kumjua Mungu peke yake hakukuhakikishi wewe kufanikiwa kama kiongozi. Lazima uwe na maarifa ya kifedha. Na ikifika hapa huwa anaweka msisitizo sana. Yesu alikuwa serious na mambo ya kipesa kuliko unavyofikiria. Fuatilia mifano yake. Karibu asilimia kubwa sana ilikuwa inahusu hela. Alikuwa serious kiasi kwamba watu walikuwa wakitoa sadaka hawezi kukaa kule. Anaenda kwenye kikapu anachungulia mpaka akamwona mama aliyetoa senti 2. Alikuwa serious kiwango ambacho katika wanafunzi wake hakukuwa na kiongozi wa maombi, hakukuwa na mwenyekiti wa wanafunzi, Hakukuwa na mwinjilishaji, kulikuwa na mtunza fedha. Alihakikisha iko cheo kinakuwepo. That's how serious he was. Kwa kuwa kiongozi haimaanishi kwamba eti usiwe na kitu. Unahitaji resources, especially financial resources to make an impact. Unahitaji hicho kitu. Kuna watu wanasema sasa nikiwa hivi nitamkosea Mungu. Hapana, huwezi. Kwa nini umkosee Mungu? Ibrahim alikuwa tajiri katika fedha, dhahabu na mifugo. Mwanzo sura 13. Lakini akienda mbinguni tunamuona. Lazaro alikuwa maskini na yeye tunamuona mbinguni. Kwa hiyo hakuna aliyeingia kwa umaskini wake wala hakuna aliyeingia kwa utajiri wake. Ingekuwa anaingia kwa utajiri, Lazaro asingeingia. Ingekuwa anaingia kwa umaskini, Ibrahim asingeingia. Lakini wote waliingia. Kwa kigezo cha kuingia mbinguni sio kwa tajiri au kwa maskini. Lakini walipofika mbinguni unaona kuna grade. Ibrahim aliyekuwa tajiri duniani anampakata pia Lazaro aliyekuwa maskini duniani ili ampe pole na matatizo na shida alizozipitia. Kwa hiyo kuna watu watapakatwa tukifika mbinguni. Sema mimi sio mmoja wapo. Lakini unaona jinsi ambavyo umaskini unaweza ukakufuata hadi mbinguni, watu wanakudharau mbinguni. Fikiria yule tajiri aliyekuwa motoni. Anasema, Ibrahim, hapa naungua sana. Nisaidie, mtume Lazaro. Yaani hata mbinguni anataka kumtuma maskini aliyekuwa huku duniani. Lazima uwe na elimu inayohusiana na mambo ya kifedha kama kiongozi. Aina tatu elimu unahitaji ni global knowledge, maarifa ya dunia inakwenda wapi? Nini kinaendelea duniani sasa hivi? Mambo gani yanatokea? Uchumi unaelekea namna gani? Unawezaje kutumia teknolojia kuongeza nguvu ya influence yako? Unawezaje kutumia media kuongeza nguvu ya uongozi wako? Dunia inaelekea wapi? Issues ni zipi katika dunia? Sasa moja ya kitu ambacho kitazuia ukuaji wako kama kiongozi ni kuwa mtu ambaye una maarifa machache. Maombi sio mbadala wa maarifa. Sio mbadala wa maarifa. Hakuna mtu anataka kuongozwa na mjinga. Hakuna. Eti kwa sababu tunaomba sana, namjua Mungu. Hakuna mtu anataka kuongozwa na mjinga. Kila mtu anataka kuongozwa na mtu mwenye maarifa yanayojitosheleza. Ukiwa mtu ambaye uwekezi kwenye maarifa, itakuwa ngumu kukua kama kiongozi. Eneo la pili ni la kiroho, spiritual. Lazima ukue kama kiongozi kiroho. Impact yako, matokeo yako ya kiuongozi huku nje yanatokana na unachokifanya ukiwa peke yako wewe na Mungu. Musa akikaa siku 40 mlimani, akishuka sura inang'aa. Anatumika, akimaliza anaenda kutafuta tena mng'aro wa sura yake. Ukiwa mvivu kuwekeza kiroho, impact yako ya kiongozi itakuwa ndogo sana. Lazima uwe committed believer, uwe muamini ambaye ni serious inapofika kwenye masuala ya kimungu. Na namshukuru mzee wangu hapa, Mzee Joel Rugano, alikuwa anafundisha kuhusu uadilifu. Huo ni moyo wa uongozi. Lakini huwezi kuwa mwadilifu kama hujapata mabadiliko ya ndani ya roho yako. Ni ngumu, sio kitu kirahisi. Eneo la tatu unatakiwa kuwa ni influence, kukua kwenye ushawishi. Ushawishi maana yake ni uwezo wako wa kuwafanya watu wengine wabadilishe mwelekeo wa maisha yao na maamuzi ya maisha yao kupitia wewe. Huo ndio ushawishi. Ni uwezo wa kuwafanya watu wengine wabadilishe mwelekeo wa maisha yao na maamuzi ya maisha yao kupitia wewe. Sasa tunatarajia uwezo wako wa kushawishi watu wanaokuzunguka uendelee kuwa mkubwa kila siku. Kama leo unashawishi watu wawili, tunategemea kesho tukuone ukishawishi watu 10. Kesho kutwa tukione ukishawishi watu 100, kwa sababu uongozi uko kwenye levels za influence. Ndio maana Musa alipokuwa anajaribu kufanya kazi peke yake, Yethro mkwewe akamshauri, weka watu watakaosimamia, wengine 10, wengine 50, wengine 100. Manake kuna levels, kuna level lazima ukue kila siku. Kwa hiyo tunatarajia ushawishi wako kama kiongozi uwe unaongezeka kila siku zinavyozidi. Eneo la nne ambalo unatakiwa kukua katika maisha yako ni eneo la character, ambalo limezungumzwa hapa kwa umakini sana. Eneo la character, tabia zako. Na Kiswahili hatuna maneno yanayojitofautisha sana, kwa sababu habits na character inaonekana kama kitu kinafanana, lakini kuna tofauti kubwa sana. Character ni kama A, kwa mfano A ni A, si ndio? A ikiwa Marekani ni A.
Ikija Tanzania ni A, ikienda kijijini ukiandika ni A. Hiyo ndio integrity. Ni uko hivyo hivyo siku zote, ndio misimamo yako iko hivyo, inajulikana. Moja ya tatizo tulionalo hasa katika nchi za Kiafrika, watu huwa hawatathmini viongozi kwa kutumia character zao. Ndio maana tunapata shida. Ndio maana mtu gani tumemchagua huyu? Mtu gani tumemweka kwenye nafasi? Kwa sababu character haionekani kama ni kitu cha muhimu. Lakini let me tell you, mtu akiwa na kipawa lakini ana character mbovu, kipawa chake hakina maana. Ndio maana kuna watu wengi wenye vipawa leo, they are nowhere to be found. Hakuna wanapojulikana waliishiaga wapi. Kwa sababu walikuwa wanafikiri kipawa kitawafikisha mbali. Kipawa kinatengeneza nafasi, ila kinachokushikilia kwenye nafasi ni character. Kipawa kinakupandisha juu, kinachokushikilia pale juu ni tabia na character yako. Namba 5, unatakiwa kukua kwenye compassion, hali ya kuwahurumia watu, upendo wako juu ya watu. Leo tunamisi viongozi ambao wana compassion kwa ajili ya watu, ambao wanaweza kuumia kwa ajili ya watu. Ukisoma Biblia, Biblia inasema Yesu alipoona makutano aliwahurumia. Aliwahurumia. Kwa nini? Kiongozi yote lazima uwe na compassion na watu. Leo tunamisi viongozi wenye compassion. Tunahitaji mtu ambaye anaguswa na maisha ya watu wengine, hasa wale ambao wanaongoza. Kwa hiyo ile desire yako ya kuona maisha ya watu yanabadilika, shauku yako ya kila wakati, tunatarajia iwe inakuwa kila siku. Eneo la sita, unatakiwa kukua kwenye maono. Maono yako lazima yakue. Ni kweli utaanza kidogo, lakini maono yako lazima yakue juu. Ni kweli utaanza kidogo kidogo. Mimi wakati naanza kuzungumza nilikuwa naenda shule za msingi. Naenda kuomba nafasi ya kwenda kuzungumza. Lakini nilikuwa na maono kwamba kuna siku nitatembelea nchi za watu na nitazungumza. Sasa maono yanakuwa hatua kwa hatua. Tunatarajia na wewe pia maono yako kama kiongozi yawe yanakuwa kila siku zinavyoendelea. Eneo la saba ni people development, uwezo wako wa kubadilisha na kuwekeza katika watu. Tunatarajia kama kiongozi uwe na uwezo wa kuendelea kuwekeza kwa watu wanaokuzunguka. Furaha kubwa ya kiongozi yote ni pale mtu anaposema ni kwa sababu ya huyu leo niko hapa. Ni kwa sababu ya huyu leo niko hapa. Ni kwa sababu ya huyu nimefika hii hatua. Hiyo ndio furaha ya kiongozi. Furaha ya kiongozi haiko katika kujikusanyia mali. Furaha ya kiongozi haiko katika kujulikana na kila mtu. Furaha ya kiongozi inapimwa watu wangapi wameguswa maisha yao kupitia nafasi yako ya kiongozi. Watu wangapi leo tukiwauliza unazungumziaje, watasema kwa kweli hakunipa pesa pengine, kwa kweli hakunipa hata gari, lakini kupitia yeye nimerealize maono yangu. Kupitia yeye nimefika mbali. Kupitia yeye nilikuwa nikate tamaa, sijakata tamaa leo. Watu wangapi wanaweza wakasema kuhusiana na hilo? Unatakiwa ukuze hicho kitu. Watu wangapi wanaguswa na huduma na maono yako? Kuna siku moja dada mmoja alinipigia simu akaniambia, nakupigia hii simu lakini kitu kilichotokea miaka 3 iliyopita. Nikamwambia nini kimetokea? Akasema kuna siku nilikuwa nimekata tamaa kabisa na maisha yangu, na kwa sababu hiyo niliamua kujiua. Kwa hiyo nikachukua vidonge nikajifungia ndani nikataka kujiua. Lakini kabla nikataka kutuma message ya mwisho afu nizime simu. Kuna watu wachache walikuwa wanataka kuwatumia message alafu azime simu. Anasema alipochukua ile message, alipochukua simu, ghafla akaona pop up ya post nimeituma kwenye Facebook, ambayo alikuwa anamzungumzia mfanyabiashara mmoja kule Marekani ambaye na yeye alijaribu kujua kwa sababu alikuwa amekata tamaa na stories zinazofanana na hizo. Kwa hiyo akaamua kusoma ile story. Aliposoma ile story akaanza kulia, anasema. Akasema kumbe kuna watu walipitia mambo magumu kuliko mimi na hawakukata tamaa. Akasema nikagairisha. Baada hapo nikaanza kujifunza kupitia mitandao. Sijawahi kumuona mpaka leo. Nikaanza kujifunza kupitia mitandao na YouTube channel yako na vitu kama hivyo. Akaambia leo hii nina microfinance, nakopesha watu hela na mtaji wangu ni milioni 400. Mtu ambaye kuna siku alitaka kukata tamaa.